Uhali gani mwanafamilia wa Mbayu TV? Karibu sana katika YouTube channel yetu ya Mbayu TV. Ili usipitwe na habari pamoja na matukio mbalimbali yanayotoka kila siku, tafadhali subscribe katika YouTube channel yetu ya Mbayu TV. Bana, leo nakuletea story ambazo zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii ambazo zinaonyesha kwamba msanii Harmonize anatoka na aliyekuwa mpenzi wake DJ7 ambaye mpenzi huyo anaitwa Poshiqueen. Sasa story hizo zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii na watu wanakuwa wanapata dilema sana kwamba je, ni kweli Harmonize anatoka na Poshiqueen na imekuwaje kwa upande wa DJ7 mpaka akaachana na lebo ya Konde Gang, yani akaachana kuwa official DJs wa msanii Harmonize. Sasa hivi karibuni DJ7 ambaye alikuwa official DJ wa Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram amekuwa akiposti maneno mengi sana hususan katika Insta story yake. Mfano moja kati ya maneno hayo amekuwa akiandika kwamba watu feki, lakini pia anaweka hashtag afu anaandika marafiki wasaliti. Moja kati ya maneno ambayo DJ7 aliandika katika Insta story yake na yanayoelezea kwamba huenda ndio chanzo cha ugomvi kati ya DJ7 na msanii Harmonize, DJ7 aliandika kwamba marafiki wanafiki, ushauri mwingi, kumbe anamtaka mkeo. Kwa hiyo DJ7 alikuwa anaelezea kwamba Harmonize alikuwa anamtaka mke wake DJ7 ambaye anaitwa Poshiqueen. Sasa hiyo issue ndo imemfanya DJ7 kuweza kuachana na msanii mzima Harmonize, hususan katika masuala mazima kuwa DJ wake official. DJ7 bana akaamua kutemana na Harmonize. Lakini tukija katika upande wa bidada Poshiqueen ambaye alikuwa ni mpenzi wake DJ7, Poshiqueen bwana katika ukurasa wa Instagram kaposti video clip ambayo inaonyesha yupo mbugani, lakini pia zinasikika sauti ambapo Poshiqueen alikuwa anaongea na mtu mwingine wa kiume ambayo inaonekana hiyo sauti ni sauti ya Harmonize. Lakini ikumbukwe kuwa sio mara yake ya kwanza Harmonize kupeleka wapenzi wake mbugani. Mfano kipindi alipoanza kutoka na Kajala, safari za kwenda mbugani zilikuwa ni nyingi, na this time around mtu mzima Harmonize alikuwa akila bata pamoja na bidada Poshiqueen huko mbugani. Kwa hiyo hii inaonyesha pia Harmonize this time around ameamua bwana kuluka na mke wa aliyekuwa DJ wake DJ7. Lakini kwa upande wake msanii Harmonize yeye hajazungumzia issue yoyote kuhusiana na kutoka kimapenzi na bidada Poshiqueen. Yeye Harmonize bana katika mitandao yake ya kijamii yeye anaendelea tu kupromote albamu yake ya Visit Bongo, hususan ile nyimbo yake ya pili kutoka katika albamu hiyo inaitwa Hallelujah. Yeye anaendelea tu kupromote muziki wake na maisha mengine yaendelee. Lakini tukija katika upande wa DJ7, yeye anaonyesha wazi hisia zake za kuumizwa na bidada huyo Poshiqueen, lakini pia na mtu mzima Harmonize kutoka na mpenzi wake DJ7. Bwana anaonyesha hisia za kuumizwa sana. Na ukipita katika Insta story ya DJ7 ameposti nyimbo mbalimbali ambazo zinaonyesha anapitia maumivu. Mfano ameshare wimbo wa msanii Marioo unaitwa Unanionea, akimlenga bidada Poshiqueen ambaye ndo alikuwa mpenzi wake, kwamba kitu ambacho anamfanyia cha kuchepuka anamuonea. Lakini pia wimbo wa Akon ameweza kushare wimbo wa Akon unaitwa Lonely. Ni moja kati ya nyimbo ambayo inaonyesha maumivu fulani mtu ambaye anapitia kutokana na mapenzi. Lakini pia DJ7 bana hajaishia hapo. Ameweza pia kushare show ambayo Diamond Platnumz aliwahi kuipiga na aliweza kuimba wimbo wake ambao unaitwa Baila. Sasa moja kati ya mstari ambao Diamond aliimba unasema kwamba si unajua wanamuziki vitabia vyao wamejaa watama, hasa wale wakina Harmonize. DJ7 hiyo clip kaweza kuipost katika ukurasa wake wa Instagram. Bana, hizo ni moja kati ya story ambazo zinaendelea this time around kuhusiana na master wao wa muziki, kuhusiana na beef la master wao wa muziki. Hapa namzungumzia mtu mzima DJ7 pamoja na Harmonize. Taarifa ambazo zinakuwa zinaendelea kila siku, basi sisi kama Mbayu TV tutahakikisha tunaendelea kukusogezea hapa taarifa. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika ukurasa wetu wa YouTube, lakini pia ukienda pale Instagram andika Mbayu TV utazipata updates zetu zote ambazo zinatoka kila siku. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi. Jina langu naitwa M Janstar TZ.